Unayenisikiliza,
Nataka nikusaidie jambo moja utambue, lazima ujue chanzo cha tatizo ulilonalo, ndipo tapata jawabu ya shida hiyo.
Nataka nikusimulie kisa cha Yona ndani ya merikebu inayoenda Tarshishi. Yona, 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 Yona,
Yona natumwa na Bwana aendeni nao, anabadili safari, anaenda Tarshishi.
Huyu Yona
Yona
anaingia chomboni, Yona
anaingia chomboni, anapata nafasi, anapata na kitanda.
huyu Yona
Yona anasinzia, analala.
analala, Bahari inachafuka yo,
Bahari inachafuka, watu wanataharuki, kila mtu anamwomba Mungu kwa jina lake.
kila moja, Wana wa Ninawi
Wanapeleka chombo mbele inashindikana, wanarudisha chombo nyuma inashindikana.
Wewe Yona,
Kumbe Yona
anasababisha Yona,
anasababisha watu wanatupa mali zao.
Yona, Yona
Wakifikiri kwamba uzito umelemea chombo, kumbe Yona
Yona, Mabaharia,
wanapiga kula ili watafute chanzo kinachosababisha wao wanapata shida chomboni.
wakakusanya chomboni, Kamkuta Yona yuko na hatia,
Anapatikana yuko na hatia, wanamchukua Yona wanamtupa bahari, bahari inatulia.
yeye Yona
Usilaumu watu bure kwa matatizo yako, usiharibu pesa zako kwenda kwa waganga. Tafute chanzo cha shida hiyo, kijua chanzo tatizo limeisha. Chanzo cha tatizo lako uombe msamaha, pengine chanzo upendi kujishusha. Chanzo unatumia ulimi vibaya, unaongea sana, umeteleza katika mengi, au pengine chanzo umemwacha Mungu na unatumia akili zako sana. Bwana Yesu yupo kwa ajili yako leo akusaidie.
Oh, chanzo oh, chanzo mama,
Tafuta chanzo cha shida hiyo, kijua chanzo tatizo limeisha.
Acha kwenda kwa waganga wa kienyeji.
Tafuta chanzo, cha shida hiyo, kijua chanzo tatizo limeisha.
Tafuta chanzo mama cha shida hiyo, Nakusihi dada yangu we, tafuta chanzo chanzo, chanzo mama,
Tafuta chanzo, cha shida hiyo, kijua chanzo tatizo limeisha.
Chanzo, tafuta chanzo, sitafute mchawi wako,